Bifu kati ya Esha Buheti na Shilole linazidi kupamba moto huku mtandaoni. Jana nimefanya interview hapa na Shish Baby, akatoa povu zito sana, akasema kwamba Esha Buheti sio level yake na hapendi watu ambavyo wanamfananisha yeye na Esha, na hata ile tuzo alistahili yeye kwa sababu ile haikuwa tuzo ya mpishi bora bali ilikuwa ni tuzo ya mtoa huduma bora za chakula. So ugomvi umekuja kuibuka tena baada ya tuzo ambazo zimetolewa hivi karibuni za Dina Marious zinazoitwa Men and Women Digital Awards, na tuzo hizi Esha na Shilole walikuwa kwenye kipengele kimoja, lakini ndio hivyo, bahati nzuri ikaenda kwa Shilole, yeye ndiye ambaye akashinda, na bahati mbaya ikaenda kwa Esha Buheti akakosa kushinda tuzo hii. So Esha akaenda kwenye page yake ya Instagram akaposti akisema kwamba wafanyakazi wake wamemwandalia tuzo, wamempa baada ya kukosa tuzo hizi za Dina. Lakini pia yeye mwenyewe akaposti tuzo ambayo anasema amemwandalia Dina Marious, amempa kama kumzawadia. Lakini kama haitoshi, pia kuna moja ya shabiki alimwambia next time usikubali wa kunominate, na Esha akasema sitakubali tena wanitaje kwenye tuzo zao. So hii ilileta picha kwamba tayari Esha amekasirika na hapendi ama amechukia Shilole kushinda tuzo hizi. Ikumbukwe kwamba Esha Buheti alishawahi kushinda hii tuzo mwaka juzi, au sio? Mwaka jana kuna Malikia wa Mwanza nafikiri alishinda, mwaka juzi alishinda yeye. So mwaka huu ameshinda Shilole, ndio hivyo mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa Shishi akasema yale ambayo aliyasema kwenye interview ambayo nimefanya naye hapa. Kama ilikupita, pitia stories za chini, utakutana na hiyo interview, utasikiliza povu la Shilole. Sasa baada ya hapo na interview nyingine pia kwa zimefanyika, mengi yakaendelea mtandaoni. Kuna huyu shabiki alikwenda kwenye posti ya Esha Buheti akamwambia, umeambiwa ukiacha chuki utafanikiwa. Esha akamwambia, mimi na yeye nani ana chuki? Sio nikiacha chuki, ni kwamba mimi sitoi chakula bure wala sijipendekezi kwa watu. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, sina backup, ila nampa tumbo la kuhara. Nimetumia hivyo, yeye ameandika ile yenyewe yenyewe, sio? Haya, kuna huyu PCK alikuja kucomment kwenye moja ya posti za Wasafi. Wasafi nao walimhoji Shilole, akaandika, Esha Buheti ana roho mbaya sana, sio kwa Shishi tu, huwa hapendi mtu mwenyewe ama mtu mwingine apate. Huyo ni PCK, kama unakumbuka alishawahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu. Shilole baadaye, ilikuwa ni majira ya usiku usiku hivi, kwa maana ya usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, akaenda kwenye Insta story akaposti tu picha yake akiwa Wasafi kwenye moja ya interview ambayo ameifanya kuhusiana na haya yanayoendelea, alafu akamchana Esha, ameandika, una nini chagulaga mwenye shepu ya kababu, toa filter waone uso ulivyoungua na mkorogo. Sasa huyo Shilole anatupa jabs, vijembe kwa Esha Buheti kutokana na hayo yanayoendelea. So hali iko hivyo sasa hivi. Ukipita pia kwenye page ya Esha Buheti imechangamka sana, page ya Shilole pia comments ni nyingi sana, watu wako busy ku react kutokana na hiki kinachoendelea. Nitasoma comments chache. Huyu mmoja ameandika, huyu Esha ana roho mbaya kiukweli, akwende zake. Yule ya mnafiki, alafu anavyopigwa na Oscar karuka futi du. Skoba huyo. Oscar alimpigia Esha Buheti kwa njia ya simu wakati wanamhoji Shilole, wakazungumza naye. So huyu mwingine ameandika kwamba kwanza huyo Esha chakula chake kibaya, kazi kujishow off, kumpikia tu mumewe, hana jipya, tuachie Shishi wetu. Mwingine kaandika, kumfananisha Shilole na Esha ni kukosa heshima na adabu kwa kweli. Shilole ameshafika level kubwa sana, hebu kueni na heshima. Mwingine ameandika, nitakuwa nakusomea kote kote, naenda kwenye peji ya Shilole lakini narudi pia kwenye peji ya Esha Buheti. Mwingine ameandika, atakayeshinda ndo naenda kula kwenye mgahawa wake. Esha, hebu acheni ugomvi nyie. Mwingine kaandika, asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa, una chakula kizuri Daesha, lakini wewe si umepata hiyo tuzo? Kuwa na moyo wa kuridhika, acha chuki zisizo na msingi. Esha akamwambia, mimi ndo ni low comment kwa Dina, Watanzania ndio wamecomment, mimi mnikome, wewe huyo alokutuma mshike adabu zenu. Mwingine ameandika, waandae pambano tu, muingie kati, mbabe ajulikane, kuongea sana kuishe, si ndio dada Esha, ukampige. Esha akamwambia atokee mtu aandae pambano la jikoni kwanza, la mtu mbili tu. Mwingine kaandika, Shishi amekuambia ukiacha jealous utafika mbali, utafanikiwa, kwani Esha hujafanikiwa? Esha akamwambia, ungemwambia sawa Mungu, maana yake labda yeye ni Mungu, alafu mimi siwapi watu chakula bure wala kujipendekeza kwa watu, yani mimi show show.
Mwingine ameandika ukiacha chuki utafika mbali, mwisho wa kunukuu. Esha akamwambia hapa ni wapi? Mwingine ameandika kama kweli unajua kupika tuweke pambano kuanzia starter hadi dessert. Akishinda njoeni mnipige, nipo Kigamboni. Esha akamwambia subutu. So ndio hivyo. Hao ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye peji ya Esha Buheti na Esha amekuwa akiwajibu. Kwenye peji ya Shilole naye kuna moja ya post aliiweka, alafu baada ya kuposti akaandika tu kwamba anasemaje huko, akaweka na emoji ya kucheka. Watu zaidi ya 650 wamepita hapa. Nimeona Lady Jaydee ameandika umeanza. Petit Mani ameandika dada mkubwa. Sudi Brown ameandika hii vita ya Shishi na Esha ni kama Simba versus Yanga, Kiba versus Mondi, vita haziishi. Mwingine ameandika Shishi unajua sana kupika ila Esha anajua zaidi yako. Mwingine kaandika Shishi ni mmoja tu bwana, Esha anajua kupika ila brand hana, akubali tu. Mwingine kaandika mimi nasema hivi kwa Shishi ni bora zaidi kuanzia usafi wa hudumu mpaka chakula, one love sis. Mwingine ameandika aliyepewa kapewa shoga yangu, hakuwezi hata kidogo na shepu yake ubapa wa kamati. Sijui wa kamati anamaanisha, I don't know. Mwingine ameandika tunataka siku upike live tuone yaliyomo yamo, sio kila siku unanunua tuzo, alafu njia ya mwizi ilivyo fupi, mboga za majani unaweka filters na kuwa blue, pole kupika ujui. Mwingine ameandika wewe na Esha kujifananisha ni kukoseana adabu tu, wewe ni mkubwa sana. Mwingine kaandika ila Shishi jamani kweli, lakini tembele linajazwa sana karanga, sijui unahisi wote Wanyamwezi. Mwingine ameandika tunasema wewe hujui kupika na kama unajua wewe waweke shindano live tuone nani anaweza. Mwingine kaandika Uswahili wa Esha ndo umeponza haya yote, mtoto hajui kabisa kuwa na stara, tuzo umeshinda, unataka nini tena? Mwenzio asipate na yeye ana roho mbaya yule dada. Mwingine kaandika Shishi umemwaga mboga, sisi kesho tunamwaga ugali. Mwingine ameandika asante dada Shishi, yani nilikuwa nasubiri post yako, yule dada kama kinyago cha mpapula hatuache. Mwingine ameandika wanasema uache kuweka karanga kwenye matembele. Mwingine kaandika dada Shilole, naamini wewe ni mtu mzima mwenye kujitambua na kupenda sana. Moja, wewe ni mpambanaji. Mbili, ni mtu mwenye kujiheshimu hata tukiachana na mitandao. So naomba wajibu kwa vitendo, maana sisi wengine tunaiga mfano hata ya kupambana kupitia nyinyi. So hicho ndicho ambacho kinaendelea huku mtandaoni kati ya Esha Buheti na Shilole, bifu ambalo nafikiri limerudi kwa mara nyingine tena, na sioni pengine wawili hawa wakipatana kwa sababu kwa mara kadhaa imejaribishwa hivyo kuwapatanisha, lakini inaonekana haiwezekani kabisa, hawapikiki chungu kimoja. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get